Post poster moja hivi alafu kaandika ila Harmonize na alikuwa na wimbo wake pia. Kwa nini ile ila Harmonize?
Harmonize ni mwanaume jamani, hao mjaonaga video zeo. Harmonize ni
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Siku ya jana Gigy Money aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari na akaweza kufunguka mambo mengi sana. So waandishi wa habari walimuuliza kuhusiana na Harmonize. Yes, Gigy Money kuna siku alishai comment kwenye page Harmonize na akasema ila Harmonize. So waandishi wa habari waliweza kumuuliza Gigy Money ili waweze kujua Gigy Money alikuwa anamaanisha nini, na wakaendelea kuuliza zaidi kuwa kama anamhitaji Harmonize kimahusiano, lakini Gigy Money aliweza kufunguka mambo mengi, na kwa kuhusu mahusiano akasema ana uwezo wa kumcontrol Harmonize. Endapo akihitaji kuwa na Harmonize, basi anaenda kufanya tu surgery Uturuki, so anaweza kumpata Harmonize, maana Harmonize ni mtu ambaye penda wanawake wenye misamba na zino. Speaking of that, Gigy Money alizidi kugongelea msumari kuwa Poshy Queen sio ndugu yake, so anaweza kuwa na Harmonize kwa muda wowote ule, kwa sababu yeye na Harmonize ni washikaji, pia ni marafiki, so endapo akihitaji kuwa na Harmonize sio swala la mjadala tena. So kama mwana KOA TV, ningependa kuona maoni yako hapo chini sehemu ya comment section. Una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo Gigy Money aliweza kuongea jana siku ya jana alipokuwa anahojiwa na waandishi wa habari? So nakuwekea video ya Gigy Money hapo uweze kumwangalia jinsi alivyokuwa anahojiwa na waandishi wa habari. Chao.
Umepost poster moja hivi alafu kaandika ila Harmonize na alikuwa na wimbo wake pia. Kwa nini ile ila Harmonize?
Harmonize ni mwanaume jamani, hao mjaonaga video zeo. Harmonize ni
Ukimpongeza kwa sababu ya uzuri wa ngoma au kwa kitu gani?
Harmonize kishasemaga, Harmonize mimi anisumbui. Nikimtaka na kufanya surgery tu. Shanielewa? Kwa hiyo mwacheni Rajabu jamani, ana kitu. Yaani for now let's say the music is belongs to Harmonize. He's my friend by the way and he is my future project too.
Okay.
So your future project.
Yeah.
Muda wote mkiona sasa mimi rafiki yangu post sasa kuongea pumba.
Yaani mna kazi baadaye na Harmonize.
Future project wewe leo inaweza kuwa future on bed.
Ah,
Wewe mimi ni post dada yangu.
Ni future.
Una crush Harmonize.
He crush me too, we crush each other. We are best friends by the way, mimi na Rajabu. Hata ikatokea hivyo jamani, wewe ni mtu una makalio yale katulia. Mimi kimbamba usitulie why? Eh? So you know there's something wanaume wanakuwa navyo, a part of money, a part of madeni yake. Eh, anaonekana na kitu. Something is down there, downstairs. Ah, moja jamani wema.
So wote kama.